Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kocha mpya wa Yanga Sports Club ambaye ni CEDRIC KAZE amefunguka mambo mbalimbali, lakini pia na mfumo gani ambao atautumia kwenye klabu hiyo ya Yanga Sports Club kwa msimu wa 2020 2021. Nitaomba moja kwa moja nikutajie mambo ambayo atafanya, lakini pia atacheza kwa mfumo gani, kikosi kitakaje, wachezaji watachezaje, mpaka yeye anapata matokeo yale ambayo anayataka, lakini pia na target alizopewa na timu na uongozi wa Yanga Sports Club. Anasema hivi, nataka timu yangu imiliki mpira. Na tukiangalia huyu kocha CEDRIC KAZE akisema kwamba timu yake anataka imiliki mpira, makocha wengi hapa duniani wanaamini kwamba ili timu iweze kupata matokeo basi inabidi imiliki mpira kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini pia anaendelea kwa kusema hivi, icheze mpira, lakini pia icheze mpira, imiliki mpira, lakini pia icheze mpira. Anamaanisha kwamba Yanga anataka wamiliki mpira lakini pia wacheze mpira. Nataka itengeneze nafasi, nataka timu yangu itawale uwanja. Anataka timu yake itengeneze nafasi lakini pia itawale uwanja. Nataka wakati tunacheza timu yangu iwe mbali na goli langu. Anasema kwamba wakati wanacheza anataka timu yake iwe mbali na lango lake. Hapa akimaanisha kwamba watakuwa wanashambulia zaidi kuliko kushambuliwa. Kwa hiyo wao watakuwa wanachezea eneo la upinzani, sio kuchezea katika eneo lao. Sichezeshi wachezaji 11 bora uwanjani. Sichezeshi wachezaji 11 bora uwanjani. Sio kwamba unatumia wachezaji 11 ambao ni bora, bali yeye anachokitaka ni kutumia wachezaji ambao wataweza kujituma bila ya kujali majina yao, bali ni juhudi binafsi ambazo wanazionyesha uwanjani. Nachezesha timu bora uwanjani. Achezesha wachezaji bora, bali anachezesha timu bora uwanjani. Sichezeshi jina wala star, sichezeshi jina wala star. Nachezesha timu ambayo italeta mafanikio, na usishangae mchezaji mkubwa akawa anakaa benchi, tunaangalia timu zaidi. Usishangae mchezaji ambaye ni bora zaidi akapigwa benchi, lakini yule mchezaji ambaye akiingia uwanjani ataonyesha juhudi, basi huyo ndo ataweza kupata namba. Lakini wale ambao wanajiona wana uwezo mkubwa alafu wanaingia uwanjani hawafanyi vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya, basi huenda wakasugua benchi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo amekuja nayo CEDRIC KAZE, kocha mkuu wa Yanga Sports Club, ambaye atafanya kwa msimu wa 2020 2021. Mara baada ya hiyo issue ambayo amezungumzia CEDRIC KAZE kuhusiana na mfumo atakaotumia Yanga, na ukiangalia mfumo wake ni kama mfumo wa Barcelona, kumiliki mpira sana, lakini pia kushambulia lango la adui kuliko yeye adui kukushambulia, ndio njia pekee ambayo unaweza ukapata matokeo. Lakini pia mtangazaji anayefahamika kwa jina la Saleh Jembe Fact ni mtangazaji wa habari za michezo, lakini pia na mchambuzi. Niseme ni mmoja ya wachambuzi au watangazaji wa habari za michezo nguli kabisa. Ameanza kazi hii muda mrefu. Ameposti picha fulani ambayo ina caption, na caption hiyo nitaomba nikusomee, ambayo imeweza kuzua gumzo na baadhi ya comments za wadau kwenye hiyo posti ya Saleh Jembe Fact. Caption hiyo inasema hivi: nataka timu yangu imiliki mpira na icheze mpira, itengeneze nafasi. Nataka timu yangu itawale uwanja. Nataka wakati tunacheza timu yangu iwe mbali na goli langu. Hayo ni baadhi ya maneno ya CEDRIC KAZE. Sasa mara baada ya hiyo post, chini tunakutana na comment ya huyu wanamuita daktari wa manesi. Anasema hivi, Yanga kumiliki mpira labda half time wawe wanaondoka nao, kwamba Yanga hawawezi kumiliki mpira, labda ikifika half time waondoke na mpira. Kwa hiyo ile kuondoka nao alafu akakaa nao zile dakika 15, basi ukondo kumiliki, lakini hawawezi kumiliki uwanjani. Hiyo ndio comment ya daktari wa manesi. Mara baada ya hiyo comment ya daktari wa manesi, chini tumekutana na comment kadha wa kadha. Fans California anasema hivi, ujue wewe ni mnafiki sana. Sasa kipi kigeni mpaka unachukua muda wa lisaa lizima unakopi unakuja kupesti huku. Ramadhani Mtari anasema hivi, uzuri amekuja bila familia, kwamba angekuja na familia sijui ingekuwaje. Lakini pia official Said Jir anasema hivi, sijui ni kweli, let's white Azad and see. Lakini pia huyu Bando Zedekizanda anasema hivi, I'm still laughing Nesi Doctor. Lakini pia huyu Halon 3192 anasema hivi, kwa Yanga utashindwa wewe, huwezi kupambana na nchi na wenye wananchi. Huyu anamaanisha kwamba Saleh Jembe ni shabiki wa Simba, japokuwa ni mtangazaji na mchambuzi, ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo kidogo zile comment ambazo ni mbaya mbaya kwa Yanga ndizo huwa anaweka kuliko zile ambazo zinasema vibaya Simba. Nadhani hicho ndo alichokimaanisha Alone 3192. Lakini pia huyu Sasaid Sef anasema hivi, kocha kaahidi mpira mzuri maridadi, lakini sio ubingwa. Je, unalifikiria vipi neno hili kwamba kocha ameahidi mpira mzuri lakini sio ubingwa, kitu kama hicho? Kuna watu wengi wanasema kwamba kuna baadhi ya watangazaji ambao wamelipwa hadi pesa ili waisemee vibaya Yanga. Je, unahisi Saleh Jembe naye ni miongoni mwa watangazaji hao? Basi share maoni yako kwenye pana comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.